You fools. This is where we are. We keep blaming the police. The policeman cannot do anything. Have
The president, by the way, we don't want anything to happen to the president. Hiyo maneno hatutaki sahi. Tuko na shida enough, tuko na enough problems in this country.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Raila Amolo Odinga moments za kuexit upande wa broad-based government imefikia. Mambo yamechemka na yatakuwa big blow to William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Raila Odinga anapokea kivumbi upande wa Senate today, and Raila Odinga ameanza kuregret why is it that aliamua kuingia ndani ya broad-based government ama ndani ya serikali ya William Ruto. So mambo yamemchemkia. Kumbuka Wakenya wamekasirika na Raila Amolo Odinga, and saizi senators upande wa Senate wamejam completely. Pale ni fireworks. John Mbadi ni CS wa Raila Amolo Odinga ama expert wa Raila Amolo Odinga. And now nilikwambia guys, wakati ambapo Raila Odinga atakuwa an exit broad-based government, atakuwa anatoka na ma-experts wake, hata achia William Ruto, because hiyo ilikuwa mkataba walikuwa wameandikishana. Unaona watu wangu, hii broad-based government kimes, nikitoka natoka na watu wangu. And kumbuka Edwin Sifuna kama General Secretary wa ODM Party ndo alikuwa na saini mambo. And don't forget, nilikuambia Edwin Sifuna huwa ana act kama face ya Raila Amolo Odinga. Kumbuka in Siaya, James Orengo aliattack William Ruto together with Edwin Sifuna. Mambo yakaanza kuzuazua, yakazuazua kwamba James Orengo anataka kuimpeachiwa, then Edwin Sifuna anataka kufanyiwa nini? Anataka kuwa kicked out kama General Secretary wa ODM. Now Raila Odinga amekaa akaangalia, no, hawa jamaa nimetoka na wao mbali. There is no way eti serikali ya William Ruto isababishe mimi nitengane na Wakenya na nitengane na majamaa wangu ambao wametoka na mimi mbali, especially James Orengo. Amekuwa close ally na amekuwa senior counselor wa Raila Amolo Odinga. Moments ambazo Raila Odinga huwa anapeleka kesi mahakamani ni James Orengo huwa anaenda kukabiliana nayo. Unaona watu wangu? And Edwin Sifuna amekuwa side ya Raila Amolo Odinga miaka zote. That's why unaona ODM party imesimama imara. And place imefikia nao tunakuja kuona kwamba hii ODM party inaenda kuzimika. Ukiangalia pale kwa parliament guys, kulikuwa na fireworks. Na nataka uangalie. Kabla uangalie guys, ensure ume like video. Channel hii imekuwa ikisupportiwa na wewe guys, na nasema asanteni sana kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena mnaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukuonekania na kutetea. Na nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kulike saa hii. Kwa hivyo guys, kabla usikize mambo yakichemuka upande wa parliament, Dr. Mbae anajaribu kudeliver message ambayo pia itafuatana na hiyo mambo ambayo yanajaribu kuharibika upande wa parliament. Sikiza.
Na tumekuwa na mkutano mkubwa sana. Na mimi nataka niseme tu kwa kifupi sana. Sisi ndio tulikuweko hapa. Sisi ndio tulikuwa hapa kwa hii kaunti ya Nakuru, Kenya mzima, mlima na kila mahali. Tukasema ya kwamba tunataka kupatia President Ruto uchaguzi ya 2022 kura. Sisi, mimi ndio tulikuwa na hiyo kazi yote hapa. Lakini na tukampatia chance. Ye mwenyewe akaamua ile mambo yote tulikubaliana, mambo ya Riggy G kuwe deputy, mambo ingine mingi hataki. So wananchi wamesema give us back our rights to decide what to do 2027. It's very simple. It's very simple. Hakuna mtu haku respect president, hakuna. People respected him. Na mtu akiongea mambo ya ukabila Mount Kenya, we feel so pained. Because ule mtu tulichagua 22 si Mkikuyu. Tulikatana na Mkikuyu wetu very painfully, tukaenda tukachagua mtu ambaye si in meaning that hakuna ukabila ndani ya Mount Kenya. Lakini sasa tunaambiwa kila siku tunatusiwa, tukiambiwa si ni wakabila. I just want to say this. Na tukiongea mambo kama hiyo, kuita watu wa kabila. When you're talking, ukiita jamii moja ukabila, na tuko Nakuru kwa mfano, na tuko kila mahali Kenya, 47 counties, all communities live there. Kuna Wakikuyu wako kila mahali, Wakalenjin wako Eastern, wako Northeastern, wengine wako Nyanza, Wakisii wako kila mahali. Let us not, please, from leaders, viongozi, usijaribu kutoa kwa mdomo yako jina ya ukabila tafadhali. Hata kama unataka kuonga Rigathi Gachagua, hata kama unataka kuonga watu ya Mount Kenya, please stop it. Mimi nawaomba sana viongozi, hata kama unataka kutumia kisiasa, wacha kutumia jina ukabila. People feel very bad.
Wakenya wako kila mahali Kenya hii. Na I can demonstrate to you ya kwamba hiyo kitu unasema ukabila hakuna. It is in somebody's mind. Ni kitu imepikiwa mahali. So mimi nataka kusema hivi, movement imeanza jana, inaendelea kuzaliwa. Viongozi wenye uliona jana wataanza kutembeleania. Jana ilikuwa Munyoro, wote wataenda Sekuru wasalimie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wote wataenda nyumbani kwa Kipruto Kirwa huko Rift Valley, wote utawaona Kisii, wataenda kutembea huko Western wakiwa pamoja. And I can tell you, jana uliona addition, uliona Matiang'i jana, Kipruto Kirwa ameongezewa. Utaona mtu kutoka Luo Nyanza, somebody who is atapeperusha bendera ya hii coalition kutoka Luo Nyanza. Utaona wengine kutoka Northeastern, utaona wengine kutoka Coast. Tunataka tuhakikishe kila eneo la Kenya kuna mwakilishi katika hiyo coalition. Mimi nataka niwaambie wananchi na viongozi wenzangu, tafadhali tukuwe na msimamo. Just decide one line. Usitapakae huko, uko chama hii, uko huko mrengo hii. Amua one line. Mungu anabarikigi kitu yenye umeamua na roho yako. Hakuna kurukaruka. Me I'm telling you kama mbaye. Mimi nilienda shule miaka 4 kusomea siasa na uongozi. So I can tell you, this is a winning team. Hapa ndio tunaelekea Kenya mzima because of betrayal, politics of deceit, politics of betrayal, politics of zile za kupangisha watu, kupigisha watu round hivyo, conmanship, deceit, betrayal. Wananchi wamesema mkubwa, tulikupenda sana, tukakupatia nafasi. Katika mawazo yako ukaona hii arrangement ya Riggy G kukuwa deputy na hii mambo yote ya uchumi Kenya hii yote, hii mambo yote wananchi wanauliza maswali mingi ya nini, ya Haiti, ya SHA, ya funding model, ya housing levy, maswali mingi ya e-Citizen, maswali mingi ya kidney transplant scandal, maswali mingi ya uchumi, maswali mingi ya mambo ya huko Sudan, DRC, maswali mingi yenye haijibiwi. Wakenya wameamua it's no longer an issue between the president and Mount Kenya. It's an issue between the current government and all Kenyans. It's no longer about one specific issue. Na kwa hivyo nataka niseme hivi, pia mtaona muungano mkubwa, vijana saizi wanaongea kando, walisema tuwapatie nafasi waongee, then they will come waseme na sisi tungependa Kenya ambayo inakaa namna hii. So it's going to be one major movement. Hivi karibuni, nafikiria siku kadhaa kutoka hapa, party leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataita media, ataita viongozi, atapatiana jina official ya chama, party colors na officials wa chama hivi karibuni, maybe a few days from now. Alafu baadaye kidogo launch itafanyika. Kwa hivyo those are two events na zote party leader mwenyewe ndiye atatangazia watu siku, lakini a few days kutoka hapa ataita watu wote aseme azindue rasmi chama, alafu baadaye tutafanya launch vile watu wote Kenya mzima watakuja mahali pamoja ndio tuzindue chama officially. That is the way to go. After that kutakuwa na code itatumwa, mtu atakuwa na uhuru ya kutoka chama yenye anataka kutoka na venye ataingia ile chama ingine ambayo tutakuwa nayo. That is the direction we are going to go. We are committed na tunaambia watu wetu we are here because of circumstances, na najua kwamba tukijipanga vizuri, the most important thing going forward is the quality of leaders that we are going to have going forward. Lazima nawaomba sana, usichukue mtu ambaye hana mwito umweke kwa uongozi, mtasumbuana the first day. I'm just telling you. Pima mtu, uliza mtu, na saa ingine mnaulizaga utajua aje mtu? Uliza mtu amekuwa wapi 20 years ago, 10 years ago, alikuwa akifanya nini? Mtajua mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Wacha mtu apatie kosi yake, mwalimu apatie walimu, mtu ya professional wakili apatiwe yake, mtu ya kuuza kitu ingine afanye, mtu ya uongozi na siasa ashikilie, mtu anaelewa kitu kidogo. Knowledge is very important katika mambo ya uongozi. That's what I can appeal. Watu ya Nakuru, tutaendelea hii mambo yote nimetaja ambao tunafuata. Kuna mambo nimewaambia ingine haiwezi ngojea 27. Kabla tuchaguliwe kukua senator, lazima tufanye mambo mengine. Mambo ya War Memorial cannot wait. Mambo ya hii barabara cannot wait. Mambo ya Brian Odhiambo haiwezi ngojea. Mambo ya Solai Dam haiwezi ngojea. Ile shamba ya Ligogo iko na shida, haiwezi ngojea. Mambo ya Kiwanja Ndege, watu wanakuwa evicted, hawezi ngojea. Ile mambo ambayo inatuhitaji tutafanya saa hii, tukingojea huko mbele. Because Nakuru kuna shida na oversight. Na that's why we are here to say we must do and say what we must do. Alafu tunaona Kenya kuna kitu lazima tuongelele. Kuna ukosefu wa usalama, kuna mambo inaendelea. Juzi hii mambo ya budget imerudi no, hapa North Rift. Haya, waziri ameuliwa. Jana tumeona rais mwenyewe anarushiwa kiatu. Issue ya insecurity kuna shida, na ningependa niseme one, mimi nasema hivi kama kiongozi specifically, Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua mtu, hata mlikosania nini, because tukiarau mkikosania na mtu unaua, hata wewe utauliwa wewe, hata wewe utauliwa, I'm telling you, hata wewe utacholewa. Don't be celebrate mtu kwa sababu ameenda ameuliwa. Nobody has a right. Leo tuko hapa because of Brian Odhiambo, right? So huwezi sema kuna mtu ako na haki ya kuua mtu. Hata huyo mbunge tukifurahia ati mkikosana na mtu huko mashinani, mnakuja mnamtuma ati Nairobi, mkuje mumuue. Mimi I'm saying this kama kiongozi, nobody has a right because I can tell you, ukionyesha majangili ya kwamba unaweza tafuta mtu bunge huko Nairobi na umuue, hata wewe you are not safe because hata wewe uko na pesa, kuna kitu unadai mtu atakutafuta hata wewe, kuna kitu hujapendezwa na watu wote. Number 2, hii mambo ya kiatu. Kwa hiyo mambo ya mbunge, mimi I'm not so concerned. Okay, walianza kujibu swali ni alimuua. Mimi nataka kujua the motive. Hapo ndio mambo iko. Tunataka tujue hii maneno iko aje, what is happening. Ama ni mtu alitake advantage ya other issues, yakasema because kunasemekana ati hapendwi huko ground, ati kuna watu sijui alifanya nini. And I always say, sasa wakakuja wakamfuata hapa. But pia tunataka kujua kama wale watu wote walikuwa wanateswa huko ground, kama walifanya ini report, maandamano, social media, hata kama hawakusikizwa na OCPD wangefanya maandamano or something, but hiyo ni mambo ya wa polisi watafanya. Lakini mambo ya kiatu, there are many theories there. Number one, niulize, is it true kulikuwa na hiyo lapse? Could it be that, unajua jana kulikuwa na siku kubwa sana wa Munyoro. Could it be that pengine inaweza kuwa ilipangwa kitu itokezee ndio ile maneno ya Munyoro isikuwe na attention? Sijui, ni kuuliza tu nauliza. Lakini above all, that issue ya presidency, we cannot joke with the president of the Republic of Kenya. Na ndio maana hata tulisema hata deputy anafaa pia alindwe na wale watu wote ambao wako na hiyo ngazi ya uongozi. Lakini nauliza ya kwamba tukue careful, watu wachunguze nini iliendelea, isikuwe kuna watu walikuwa wanataka kuseek sympathy, na pia isikuwe ni kweli the president is at risk, because kama president ako at risk, we don't want such kind of things to happen, because hii Kenya mahali tuko hatutaki maneno kama hiyo.
So hii fault ni ya William Samoei Arap Ruto, sio fault ya Wakenya ama ya Wakikuyu ama ya Rigathi Gachagua, ni fault ya William Ruto. Alijua akimpeach Gachagua then watu watafanya nini? Bado ataendelea kuwin support ya watu, na ndo watu wamemtoka completely. And now guys, kwa Senate pale, kwa Senate sasa mambo yaliharibika. Edwin Sifuna is telling us that yeye haelewi kitu inaitwa broad-based government. Na nilikwambia huyu jamaa ni face ya Raila Odinga. Raila Odinga ameanza kuonyesha his signs. Sikiza mambo.
Speaker, let me first begin by saying this thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. And I want to join what Senator Khalwale has said. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us lawyers are sitting there wondering, Allah, so who is going to speak about the projects in Bungoma? Who is going to speak about the projects? Honorable Speaker, I have said on this floor that as a Senate, as a parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honorable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. It doesn't exist in my view. So, Honorable Speaker, yesterday I saw at night, just before the game between Inter Milan and Barcelona began, I saw the CS of Treasury on Citizen TV. He has time to appear before Citizen TV, but he has no time to appear before this house. I refused to watch that interview and switch to the football match because I was expecting him here. The conversations that are important to me from that CS are the ones that happen here. Speaker, we have said when I used to be in the SBC, that the CSs must write in good time to tell the House that they will not be showing up. If a CS insists on writing on the day before, that is absolute contempt, and they must be called out. Honorable Khalwale, trust me, for as long as I remain the senator of Nairobi, for as long as I remain a senator in this house, and the oath that I took there on the first day that I came to this house, there is not going to be a minister that we are going to protect or babysit or cover up. It doesn't matter whether they come from ODM or from wherever, they are there to serve the public, and we will call them out, Honorable Speaker, as we have always done. So, Honorable John Mbadi, I will call him by his name, must know that as a house we are unhappy that he has time to attend rallies where he explains how much money Luos are going to get from this government, and he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, that salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing. Honorable Speaker, we will call out these cabinet secretaries without fear. Mimi siogopi mtu. We will say these things publicly because that is what we swore to do. Honorable Speaker, that CS, in fact, you need to confirm to this house if since he was sworn in as CS, he has ever appeared here. I have never seen him here. I have never seen him here. Where? Yeah. So, Honorable Speaker, this is an issue that we as a leadership in the Senate have to call out, and we have to insist that we have to do our oversight as senators, regardless of whatever monster people think exists in this country called broad-based. Thank you, Honorable Speaker.
Senator Mungatana.
Yes, Mr. Speaker, when a minister doesn't turn up, it is fair for us to actually have access to that letter. I overheard a conversation that even the letter that was written was addressed to a committee. It was not supposed to be the plenary. So it seems like the minister is not even aware that he was supposed to be in plenary this morning, Mr. Speaker.
Just for clarity, Honorable Mungatana, the letter is addressed to the clerk.
Yes. Yes. Yes.
The reference is the three questions that are supposed to be responded to this question. So he, indeed, the CS was aware that I was supposed to appear this morning for purposes of appearing before the plenary, but he chose not to appear, given the reason as an engagement in other official duties.
Yes. So, Mr. Speaker, let me take it from there. Mr. Speaker, two of my colleagues have talked about what these ministers, or let me call them cabinet secretaries, do when they go to public rallies accompanying the president. Mr. Speaker, I have heard Minister Mbadi speak about increasing the allocation of Jaramogi Odinga Hospital to 3 billion. I have heard Honorable Opiyo Wandayi, Mr. Speaker, speaking about how much money he has put for electrification of his rural area in Nyanza region, Mr. Speaker. He has even said that the money that they have gone to borrow on behalf of Kenya has gone to his region. Majority of the people who are benefited are his region. So, Mr. Speaker, we want to tell these people that when you are a minister and you are increasing the allocation to Jaramogi Oginga Odinga Hospital, what about Coast General Hospital? What about Coast General Hospital? Have you forgotten, Mr. Mbadi, that you are also a minister for the Coast region? What about this man called Opiyo Wandayi? When you say you've gone to borrow money on behalf of the entire Kenya to take to Nyanza, what about Tana River County? What about the Coast region? What is wrong with you people? I think there's a problem, Mr. Speaker, with these people when they accompany the president on these political rallies. We should pass a law that they should not accompany the president to political rallies. These people are supposed to be technical people. The people who should accompany the president are governors, senators, members of parliament. These are the people who should be there on the ground. What do these people do? And the fact is, Whenever the president is not there, they don't go to those places. You don't see them doing official things. You don't see them opening the TVETs and doing this kind of thing. It is a high disrespect for this country to stand. We approved you as a cabinet minister for Kenya, and then you come and tell us about your rural projects. It is terrible, Mr. Speaker, and they must be called to order. And I pray the president watching this, he will call his ministers to order. They are supposed to serve the Republic of Kenya, not their rural constituencies, Mr. Speaker. It is wrong. What will happen to us? Tana River County has never had a cabinet secretary, has never had a cabinet minister since independence. So what do we do? What will happen to us, Mr. Speaker? Shame on these people, Mr. Speaker. Shame on them.
Senator Fatuma Dullo.
Mr. Speaker, let me join my colleagues in actually contributing to this discussion. I remember yesterday in House Business we discussed this matter. And this letter didn't come yesterday. I put a question to you. What happens in the absence of these ministers appearing in the House? And actually there is a reason, Mr. Speaker, why we requested cabinet secretaries to appear on the floor of this House. We have other businesses also to do, Mr. Speaker. And I think as a House, and you said it on the floor of the House, Mr. Speaker, this is the time for action. We want to see that action. Because we can't not come in the morning here, running to the House, and the people who are supposed to appear and account for whatever they are doing for this country, they are giving excuses. So if it happens that we need to change standing orders, we must change and hold these ministers accountable. Mr. Speaker, to some extent, we can say that they can accompany the cabinet, the president, to account for what they are doing within their ministry. But the priority should be parliament. It's not that rally. Mr. Speaker, as a house, can we stop lamenting? If a cabinet secretary does not actually indicate that he's not going to be available 2-3 days before the sitting, then I think we should surcharge them. I thank you.
Senator Wakoli Wafula.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii na kuwapa kongole maseneta ambao wamewafokea ama wamemfokea waziri wa fedha ambaye ameanza kuonyesha utovu wa nidhamu na mamlaka kuingia kichwani kwake kwa kukosa kuheshimu Senate kama chumba cha kuwakilisha raia. Mheshimiwa Spika, ningependa kujihusisha na matamshi ya Mheshimiwa Mungatana kwamba Kenya hii na kaunti 47, Kenya hii na zaidi ya maeneo bunge 290, Kenya hii na maeneo ya wadi zaidi ya 1000 na makabila yote yamo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, iwapo mawaziri watakuwa wanaangalia maeneo yao na kutenga fedha za kuwatetea wao, hakuna haja wao kuleta stakabadhi za kupitishwa hapa Senate. Wawe wanaenda katika vijiji vyao wapitishe bajeti zao na watuachie sisi jumba la Senate na jumba la kitaifa kutetea Wakenya. Mheshimiwa, ni dhahiri shairi kwamba hali si nzuri hapa Kenya, na kila mara sisi ambao tuko mrengo wa serikali tunawatetea, tunatunga sheria, tunakaa hadi usiku wa manane kuhakikisha kwamba sheria tunazotunga zinaweza kuboresha maisha ya wananchi. Lakini hatuwezi kesha hivyo, alafu yule tumempa mamlaka na nafasi ya kuamrisha jinsi fedha zitatumwa anatupiga teke. Hatuwezi bembelezana hivyo, Mheshimiwa Spika, na lazima tukubaliane, iwapo tuko sisi ambao tuko serikali tunafanya yale serikali inataka, na wale ambao wako katika serikali kufanya kazi hawaheshimu kazi zao, basi tukutane hapa siku watataka tuwasaidie, pia sisi tutakataa, tuone kama hizo fedha watapata. Juzi wamekuwa na turai hapa, tupige kura ziende mashinani. Tulikubali kwamba tuko katika serikali, lakini tuko katika serikali, wale tunatetea wanatudharau, wanatuonyesha kiburi.
Sasa tukubaliane, na mimi naomba viongozi katika mrengo wa serikali, siku ipo watakuja, watatuomba tupige kura, tupitishe miswada yao. Wacha tukatae, alafu tuone watatupigia makofi ama watatushurutisha. Mimi naongea kwa niaba ya watu wa Bungoma. Wametangaza kwamba wanapandisha hadhi hospitali ya Bungoma. Ni sawa, tumekubali. Lakini iwaje mtu anatangaza fedha za kwenda kwao na sisi wanatuambia tu tumepandisha? Kupandisha nini? Hata wale katika nyumba zao ukiamka kuna vitu unapandisha. Serikali bendera hupandishwa. Sasa lazima watuambie kaunti hizi zote wamepandisha nini ili Mkenya afurahi kwamba tunaunga serikali mkono. Lakini upumbavu ambao tunaona, Mheshimiwa Spika, na kiburi na fedheha hatutakubali. Na naomba kama jumba la seneta amrishwe kuja hapa, na huko kwetu akija kibwatabwata kitaumana.